Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Pendwa mtazamaji, popote ulipo unaponitazama, umbali sio tatizo. Napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha Command Your Day It Is Well hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa nami siku ya leo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua BM kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Nitakuongoza katika neno la Mungu na maombi. Nataka tu uelewe jambo moja ya kuwa maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Baada ya neno hili litasababisha kuongezeka kwenye maisha yako na kuinuka tena. Unachotakiwa kufanya ni jambo moja, ni kuamini. Biblia inasema neno la Mungu ni uweza wa Mungu uletao wokovu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unapoliamini hili neno la Mungu linasababisha badiliko kwenye maisha yako, linaleta wokovu na uzima katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. So, siku ya leo nataka tuingie katika kipindi hiki kwa kumshukuru Mungu, and then baada ya kumshukuru Mungu tusikie neno lake. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii na kibali ambayo umeiachilia tena wana wako na watoto wako tujifunze neno lako kwa ajili ya kujua na kufahamu na kuelewa ufalme wako na namna ya kuenenda na kuishi katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu tawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, kama una Biblia yako, chukua Biblia yako, fungua kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 8. Sura ya 8 tutakwenda kusoma mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu cha tofauti katika huu mstari. Anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Haleluya. Napotafakari mstari huu, kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye huu mstari, najaribu kuviangalia. Kuna kitu kinaitwa mtu na kitu kinaitwa binadamu. Maana yake kuna tofauti kati ya mtu na binadamu. Glory to God. Kunaye tofauti kati ya binadamu na mtu. Haleluya. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Bwana Yesu asifiwe sana. Na binadamu hata umwangalie. Kwa hiyo kumbe Mungu anamkumbuka mtu na Mungu anamwangalia binadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 6 unagundua kuwa, amini mstari wa 26 unagundua kuwa Mungu anasema, anajisemesha yeye Mungu katika uungu wake. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Haleluya. Sasa mtu ni kitu gani hapa? Anaposema mtu anazungumza roho ambayo Mungu alitamka. Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote pale, wakati Mungu anaposema na iwe hivi na iwe hivi na iwe hivi, yale yote aliyokuwa anazungumza ilikuwa ni katika ulimwengu wa roho, ilikuwa haijawa katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uumbaji unaanza kutimia na kutenda kazi katika sura ya pili ya Mwanzo. Ndiyo maana unakuja kuona Mungu sasa anasema akachukua udongo, akafinyanga, akatengeneza. Alipofinyanga ule udongo na kuutengeneza, Biblia inasema akapulizia pumzi. Lile neno pumzi maana yake ni roho, spirit yake Mungu akaiachilia ndani ya ule ufinyanzi aliokuwa ameufanya. Alafu Biblia inasema sio akawa mtu, Biblia inasema akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, Nataka tujifunze kitu cha tofauti mahali hapa. Mungu anamkumbuka mtu, anakumbuka roho ambayo ameiweka ndani ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana mtu mtu ambaye ana mwili sasa anapokufa kuna kitu ambacho kinaondoka kinaitwa roho, na ile roho haifi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ile roho ni Mungu ndani ya mwanadamu, ambapo Mungu atahukumu ile roho katika maisha ya mtu, ataihukumu kwa sababu aliipa kazi ya kufanya, aliipa namna ya kuishi. Lakini sasa kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya mwili, haikutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 5. Ngoja nikusomee ili uweze kuelewa nazungumza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 5 anasema ya kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa nataka uelewe jambo moja. Wakati Yesu anaitwa mwanadamu ni kwa sababu alikuwa tayari ameuvaa mwili. Kwa hiyo tofauti ya mwanadamu ama binadamu na mtu ni mwili na roho. Haleluya. Mtu ni aspect ambayo inazungumzwa katika roho, lakini mwanadamu ni mtu ambaye ana roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, sio kila mwanadamu ana uwezo wa kuoperate katika kiwango cha mtu. Amen. Sio kila mwanadamu ana uwezo wa kuoperate ama kutenda kazi katika kiwango cha mtu. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa, Bwana asifiwe sana, anaitwa, kuna mpatanishi mmoja ambaye anapatanisha mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haikusema mtu na Mungu, anampatanisha mwanadamu na Mungu. Anawapatanisha nini? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba ndani yako wewe kuna roho, na ile roho ina uwezo wa kusababisha vitu vikubwa vitokee kwenye maisha yako kama tu utaweza kufanya yafuatayo. Katika roho ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa utii, kutii kile Mungu anazungumza kwenye maisha yako. Katika roho ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa fellowship ama ushirika, kushiriki, kuwa na ushirika na Mungu. Kuwa na ushirika na Mungu ni zaidi ya kuwa na mahusiano na Mungu. Mahusiano yanaweza kuvunjika, lakini ushirika hauvunjiki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mazingira yoyote bado wewe una ushirika na Mungu. Haleluya. Lakini kuna kitu kinaitwa intuition. Intuition ni ile hali ya kuwa na utambua jambo kabla halijatokea. Kwa hiyo unapoweza kuimarisha hivi vitu vitatu katika roho yako, unakuwa na uwezo wa kuoperate katika roho na katika mwili. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana sasa unakuwa na uwezo wa kupatanisha mwili na roho katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tayari wewe unayo nguvu ya roho, maana unajua namna ya kutii kitu Mungu anazungumza, lakini pia una uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu. Unapokuwa na ushirika na Mungu, utajua Mungu anawaza nini, utajua Mungu anafikiri nini, utajua Mungu anataka kitu gani. Lakini pia unapokuwa katika level ya kutambua na kujua kile kitu, ni rahisi kwako kushinda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu anaamini, neno la Mungu linaandika linasema ya kwamba mtu ni kitu gani hata umkumbuke. Bwana asifiwe sana. Mungu anakumbuka roho. Mungu anaikumbuka roho kwa sababu roho ni sehemu katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mwili sio sehemu katika Mungu. Mwili ni kitu ambacho Mungu alikitoa katika kitu kingine. Haleluya. Alikitoa katika mavumbi ya ardhi, alikitoa katika udongo wa ardhi. Lakini roho iliyoko ndani ya ule mwili ambayo Mungu anaikumbuka wakati wote, Mungu anatamani ile roho iweze kutimiza kusudi lake duniani. Anaitaka ile roho, ndio maana anaikumbuka na kuiwekea manani. Bwana asifiwe sana. Biblia ya Kiingereza inasema, what is man that thou art mindful at him?
Bwana asifiwe sana. Mungu yuko so mindful about your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka nikuombee jambo moja. Bwana akupe uweza katika roho yako ili uweze kusimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba juu ya maisha ya watu hawa ambao walikuwa wanasikiliza na kutazama. Ninaomba Bwana ukazimarishe roho zao zikasimame imara, ile roho ya utii katika roho ikainuke kwa jina la Yesu. Ushirika wako Mungu na mwanadamu na uachilia kwenye maisha ya roho za watu wako hawa Bwana. Ninatamka nguvu ya kutambua na kujua mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakubariki, ninaitamkia siku hii ikawe na baraka na neema kwenye maisha yao, ikasababisha hatua zao. Oh Bwana Yesu, hii siku ikasimame kwa ajili yao na kwa ajili ya kazi ya mikono yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pendwa mtazamaji, ulikuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM, na nimekuletea neno la uzima siku ya leo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami katika namba za simu zifuatazo: 0678 422 984 ama 0745 222 984. Kama unatamani kuelewa zaidi kuhusiana na hili somo. Lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Joshua BM, YouTube, Instagram na Facebook. Kutokea hapo tutawasiliana zaidi. Niseme tu Mungu akubariki. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day, It is Well. Katika jina la Yesu Kristo ni salama kwako. Shalom, shalom. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.